Sana. Ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari kukemea kauli za udhalilishaji na kutwezwa utu wa mwanamke zilizotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila pamoja na viongozi wengine. Tulishatoa tweet, lakini tunasema tuendelee ili kuweza kukomesha kabisa tabia hii. Lakini pia tuliona utetezi wake, tuliona kama ufafanuzi haukutosha, tulitegemea angeomba msamaha. Kwa hiyo tukasema tuendeleze hili swala ili tuweze kufikia mwafaka. Tumesikitishwa sana na tunaendelea kusikitika na kufedhehesha sana na kauli hizo za kutweza utu wa mwanamke na hasa hasa kudhalilisha haki za uzazi au kwa Kiingereza wanaita reproductive rights ambazo zilitolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia zinazoendelea kutolewa na baadhi ya viongozi wa umma kinyume na maadili na miiko ya utumishi wa umma, kinyume na haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Mwishoni mwa juma lililopita ilisambaa picha mjongeo kupitia vyombo vya habari ikimnukuu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila akihutubia wananchi katika moja ya hafla wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Katika video hiyo, ndugu Chalamila alionekana akisema kwamba alipokea malalamiko kutoka kwa mama mmoja aliyelalamikia huduma zisizoridhisha kutoka moja ya hospitali zilizopo mkoa wa Dar es Salaam, na alipokwenda kujifungua akadaiwa fedha, na alidaiwa fedha na kutozwa kwa ajili ya huduma ya kujifungua. Kwa hiyo wakati akimjibu mama huyo, Mheshimiwa Chalamila alinukuliwa akisema, toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mumeo achukue visu na mikasi ya kusaidia kujifungua. LHRC imesikitishwa sana na kufadhaishwa sana na kauli hii inayotweza na kufedhehesha utu wa mwanamke na misingi hiyo ya utawala bora na haki za uzazi. Afya ya uzazi ni haki ya kikatiba kama ilivyoainishwa katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, mikataba ya kikanda na kimataifa ambayo pia Tanzania ni nchi mwanachama. Kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007, huduma za msingi za afya ikiwa pamoja na huduma za mama na mtoto zinapaswa kutolewa bure na kwa mama wajawazito katika vituo vya afya vya serikali. Hii ni sehemu ya jitihada za serikali katika kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za Wizara ya Afya, changamoto zimekuwa zikijitokeza katika utekelezaji, ikiwemo upungufu wa vifaa vya msingi kama vile mikasi, pamba, glovu na vinginevyo. Kwa mujibu wa sera hiyo ya afya, huduma za msingi za afya zinapaswa kutolewa bila malipo isipokuwa vifaa vya binafsi kama vikasha vya uzazi, maternity packs, vinaweza kuwa jukumu la mama mzazi na familia yake. Kwa ujumla, hospitali za umma zinatakiwa kuhakikisha kuwa vifaa vya uzazi vinapatikana kwa ajili ya huduma hii muhimu. Ikiwa mama mzazi anaomba kulipia huduma ambazo zinapaswa kutolewa bure katika hospitali za umma, anashauriwa kutoa taarifa kupitia ngazi za uongozi wa kituo cha afya husika na kufikisha malalamiko Wizara ya Afya kupitia simu za mawasiliano zilizotengwa kwa ajili ya malalamiko. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2023, takwimu zinaonyesha kwamba vifo vya mama wajawazito, maternal death, kutokana aidha na ubovu wa huduma za ukosefu wa baadhi ya vifaa katika hospitali za umma na wakati mwingine kuchelewa kupata huduma inayostahili. Vifo vingine kutokana na tabia za kuonyesha za kutojali, kukiambatana na kauli za kejeli kutoka kwa baadhi ya watumishi wa afya. Kwa mfano, mwaka 2024, mtakumbuka pia tulitolea tamko hili ambapo mama mjamzito wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga aliripotiwa kufariki dunia kwa sababu ya uzembe wa watumishi katika kituo cha afya. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, viongozi wa umma wanawajibika kwa umma ambao ndio wenye dhamana ya serikali na si kutoa kauli za kuwakebehi. Si mara ya kwanza kusikia kauli hizi zenye kutweza utu, kudhalilisha au kukebehi wananchi hadharani. Tunakemea vikali kauli hii na kuwaasa viongozi wa umma kuwa na hadhari pindi wanapotoa matamshi yao kwa wananchi. Hivyo, baada ya kusema hayo, LHRC tunatoa wito ufuatao. Tunatoa wito kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan achukue hatua za kinidhamu dhidi ya watu kama hawa wanaotoa, viongozi ambao wanatoa kauli za kudhalilisha ikiwemo ndugu Chalamila. Pili, viongozi wote wa umma kuzingatia utu na kutoa matamshi yenye staha na kuonyesha uwajibikaji wao kwa wananchi kama ilivyoainishwa katika ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, tatu, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma imuite ndugu Chalamila kama hatua za kinidhamu hazitachukuliwa dhidi yake, lakini pia aombe radhi kwa Watanzania hasa wanawake ambao wanaleta uhai katika taifa. Lakini nne, kuboresha kwa mitaala ya ufundishaji katika vyuo vya kada ya afya hasa katika eneo la utoaji huduma, customer care, na matumizi ya lugha zenye staha na kujali. Asanteni sana.
Nakaribisha maswali kama kuna maswali. Karibu Kirati.
Asante. Naitwa Joseph Kati, natoka The Chanzo. Nilikuwa naomba kuuliza swali. Kuna hii sekretariat ya maadili ya umma ambayo umeisema, mkurugenzi. Hakuna namna yoyote nyie kama kituo cha sheria na haki za binadamu mnaweza mkawasilisha malalamiko yenu ili sekretariat sasa ifanye kazi yake kwa kuiomba ifanye hiyo kazi kuliko kusubiri yenyewe kama yenyewe ikifikiria ndo ikashughulikie hili swala?
Maswali mengine? Naitwa Rebeka kutoka Azam TV. Nilikuwa na swali moja kwenye takwimu ambazo umezisema, umesema vifo vya wakina mama mara nyingi hutokana na ubovu na ukosefu wa vifaa katika hospitali za umma. Pengine idadi ya vifo kwa mwaka au kwa kipindi fulani ni kiasi gani? Tayari nadhani unaweza ukajibu.
Asante. Swala la idadi Rebecca, nitaangalia. Sina kwenye press statement yangu. Nitaangalia afu nitakupa exclusively. Kwa sababu kuna takwimu ambazo ni recent za Wizara ya Afya zilizotolewa wakati wa bunge la bajeti. Kwa hiyo nita update. Lakini kuhusu Sekretarieti ya Maadili ya Umma tutawapelekea malalamiko yetu. Tutaweka annex ya hili tamko ili iweze kumchukulia hatua. Ni kwa nini tumetoa taarifa sasa hivi baada ya yeye kuwa amefafanua, wanasema amefafanua. Lakini sisi tunaona kule ulikuwa sio ufafanuzi. Ulikuwa ni utetezi na ameruka vibaya sana kwamba yeye ni mwalimu na alikuwa anatoa mfano, lakini hakusema huu ni mfano. Ilikuwa kama ni kweli. Lakini kwa kiongozi mkubwa kama yule wa mkoa mkubwa kama huu tulitegemea angeomba msamaha na kusema jamani, niliteleza, nisameheni, tusonge mbele. Lakini alionyesha kama vile alichofanya ni sahihi, lakini vile vile akahusianisha na siasa, akahusianisha na mkutano unaoendelea wa Energy Summit. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuwa na nia ya dhati. Kwa hiyo tutafikisha kwenye sekretarieti ya maadili kwa maandishi kabisa, tukiweka na hili tamko, tukiweka na vifungu, ikiwezekana tukiweka na link ya hizo videos ili kuweza aweze kuchukuliwa hatua. Yaani hiyo ndio mpango wetu unaofuata.